Kizaazaa kilishuhudiwa katika mtaa wa Kangemi, eneo bunge la Westlands, baada ya kundi la vijana kuandamana likitaka kusambaratisha mafunzo ya maafisa wa sensa waliokuwa eneo hilo kwa ajili ya mafunzo. Polisi walilazimika kufyatua vitoa machozi kuwatawanyisha vijana hao ambao wanadai kuwa maafisa wa sensa walioorodheshwa hawaishi Kangemi. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Polisi walilazimika kutumia vitoa machozi baada ya maandamano kunoga Kangemi, huku vijana wakilalamikia nafasi za kazi kwenye zoezi la sensa, wakisema wenyeji waliadaiwa huku watu kutoka nje wakipata nafasi hizo.
Wameturushia tear gas, lakini tutazoea, lakini bado lazima tupiganie haki ya vijana wetu, lazima vijana wetu.
Tutafungua milango na tutatembea West mzima tuki incite. Hakuna milango zitafunguliwa.
Mimi yenyewe sihesabiwi mbele ya Mwenyezi Mungu. Tear gas wacha ikuje.
Mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi akifika hapo baada ya maji kuzidi unga. Vijana hao wakitaka shughuli ya kutoa mafunzo yaliyoanza leo kusitishwa na vijana ambao wamepata nafasi hizo na hawatoki eneo bunge hilo kufurushwa.
Tuna demand, hatuombi, tuna demand kazi. Lazima.
Watu wanatoka mbali kwa nini? Na vijana hapa imesoma. Kwa nini? Hatutakubali. Hata nyumba hatutafungua wahesabu sisi. Sisi tutafunga milango na tulale. Hatutaki mtu wa kuhesabu sisi. Kama ninajua ni kijana wa hapa nitafungua mlango. Kama ni watu wa Westlands sitafungua.
Census are beginning next week. And if they don't address it today, then there will be no census in this area.
Maeneo mengine nchini yameendelea kushuhudia pingamizi hizi, huku wengi wakisema zoezi la usajili wa maofisa hao haikuwazingatia wakazi.
Westlands iko na wenyewe. Tuko na wenyewe. Kama vijana wako hapa ndani ni vijana wa Westlands, waendelee. Na kama kuna wenye hawako wa Westlands, we are saying they must leave.
Hata hivyo, maafisa wa sensa wakisisitiza kuwa shughuli ya kuwatafuta maofisa wa zoezi hilo ilifanyika kwa njia ya huru na haki. Huku ikiwa imesalia wiki moja pekee kabla ya shughuli ya sensa kuanza kote nchini, shughuli hiyo sasa imeanza kugubikwa na changamoto, huku wenyeji wa hapa Kangemi wakiapa kuwa hawatafungua milango yao siku hiyo ya sensa. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.